Inayonena mema, damu iliyokuwepo kabla misingi ya dunia, damu iliyotukomboa kwa vitu visivyoharibika, damu ya vita iliangusha kazi za adui.
Inayonena mema, damu iliyokuwepo kabla misingi ya dunia, damu iliyotukomboa kwa vitu visivyoharibika, damu ya vita iliangusha kazi za adui.
Siku ya leo, kwa damu yako, neema yako ya uponyaji na ya ukombozi ikaje juu yangu kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, kwa damu yako, neema yako ya uponyaji na ya ukombozi ikaje juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Watu mkiwa pale, naomba mashemasi waje. Nataka tuimbe ule wimbo wakati wa praise team, mniimbie wimbo nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Na tunaposhiriki meza ya Bwana lazima uhakike umeokoka. Kama haujaokoka, hujampa Yesu maisha, ni vizuri kabisa ukampa Yesu maisha kabla hatujaendelea. Yupo mtu mahali hapa anasema nataka nimpe Yesu maisha. Naomba uinue mkono wako juu. Kama uko hapa hujampa Yesu maisha, na uko hapa tunataka kushiriki meza ya Bwana, naomba uinue mkono wako juu. Na kama wote tumeokoka, leo watoto hatutawashirikisha, ila watoto tutakuwa na namna itakavyokwenda. Kwa hiyo nataka niombe. Tuna ibada ya meza ya Bwana na tuna ibada ya kuvuka leo. Vuka kabla ya kuvuka, Mungu akiwa amekutangulia, Yesu akiwa amekutangulia kwa damu yake. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Naomba wapigaji mnisikilize napokuwa hapa, punguzeni kupiga vyombo. Takayowasafisha dhamiri zenu na matendo machafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Sema amina.
Amen.
Baba, kwa jina lako Yesu, nakushukuru sana kwa damu ya thamani ambayo Kristo kule mbinguni uliposhuka duniani, damu yako kaimwaga ili kwamba Mungu, wote waliokuwa wamekuwa wachafu, wote waliokuwa wameonewa na dhambi na tamaa na taabu za ulimwengu, ukawasafisha kwa damu yako, na si zaidi ya hapo, kwa damu yako ukaingia patakatifu pa patakatifu mara moja, ili kutupa ruhusa kama watoto wako uliowaita, uliowanunua kwa damu ya thamani, na sisi tuingie patakatifu. Na ndio maana kwa damu yako Yesu Kristo, asubuhi ya leo Bwana, kabla ya kuvuka mwaka wa 2025, tunapokwenda katika mwaka wa 2025, kama wakati ule ulipozungumza na Musa mtumwa wako, kamwambia Musa pamoja na Aaron, waambie Israeli ni wakati wao wa kuondoka, ni wakati wao wa kwenda mahala ambapo nimepakusudia. Leo Mungu tunainuka kwa damu yako Yesu Kristo. Na Paulo akasema kwa damu hiyo tumeoshwa na kutakaswa. Yohana akasema kwa damu ya Yesu Kristo, anywaye damu yangu na kuula mwili wangu anao uzima. Bwana, natamka kwamba siku ya leo tunakwenda kuvuka pamoja na roho ya uponyaji na uzima juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu hiyo Kristo kasema, Israeli walikula mana jangwani wakafa, lakini mwili wako ni mkate wa uzima. Alaye mwili wako anao uzima. Bwana, siku ya leo Mungu, tunaposhiriki mateso yako Kristo pale msalabani, kwa mwili wako tunapovuka, kama Israeli ulivyoonyesha, ukawaambia chukueni damu paka kwenye miimo ya milango yenu na mleni kwa haraka, kwa sababu ni wakati wa kuondoka. Ulikuwa unawapa nafasi Bwana ili washiriki neema yako ya mwili wako Kristo, hata wakati ule unaokuja ambapo ulipokuja sisi tumepata neema ya kushiriki damu. Sai Bwana, tunapokwenda kushiriki damu, wako watu walio wagonjwa, wako watu ambao hawawezi, wako watu walioonewa, watu wako walioteswa na miungu na giza, wako watu, na Biblia inasema tunashiriki damu ya agano jipya. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 inasema hiyo damu inatupa uweza wa kushinda Bwana.
Siku ya leo na jioni, mchana wa leo na asubuhi ya leo katika ibada hii, neema yako Bwana. Huu ni mkate ambao ni mwili wako Kristo, ninauinua Bwana, usiwe wa kawaida katika maisha ya mtu huyu, isiwe jambo la kawaida la mazoea katika maisha yake Bwana. Mwili wako ulioharibiwa ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya mtumwa wako, katika jina la Yesu Kristo. Umwili ukawe na nguvu, ukawe na nguvu Bwana, kawe kuleta majibu katika maisha ya watoto wako. Kadhalika na damu yako Yesu Kristo ikawe damu ya agano jipya katika ukombozi wa mwanadamu, katika jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uwe kwenye hali ni sawa na mtu anaambiwa avuke mto uliojaa. Unapotaka kuvuka mto uliojaa, huo unawaza mara mbili, kweli nitavuka? Lakini Israeli wakaambiwa kwa imani, tunataka tuvuke, na leo tunakwenda kuvuka kwa imani. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Leo tunakwenda kuvuka kwa imani. Haya ni matendo ya imani. Biblia inasema wakapaka mimo ya milango yao mbele yako. Biblia inasema Kristo ni mzabibu. Anasema mimi ni mzabibu. Akawa anawaambia Israeli wote ni matawi, lakini akasema mzabibu lazima uzae, lazima uonyeshe matunda. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel, unapokisoma kitabu cha Ezekiel, niko nasoma Ezekiel 18, Biblia inasema mstari wa pili, baba amekula zabibu mbichi, watoto meno yameota ganzi, watoto wanapitia matatizo, changamoto. Tumeona mtumishi wa Mungu ameshuhudia hapa kifo cha ghafla kwa mtoto kwa saa ambayo hajategemea. Yaani anafiwa na mtoto mzima anayemuona. Manake kulikuwepo na roho nyuma iliyokuwa inafuatilia kwa miaka yote, ilikuwa inafuatilia. Ilikuwa kama mwindaji, kama chatu anavyomwinda mbuzi, hawezi kuonekana, anajificha. Ndivyo alivyokuwa anawindwa. Manake kuna vitu vinawinda maisha yako, lakini leo tumeleta mzabibu mbichi, tukaweka kwenye damu ya Yesu, tukasema kila uharibifu, kila ganzi iliyoota kwa watu leo inakwenda kuachilia kwa jina la Yesu. Biblia inasema walipita Yordani, walipita mto Yordani, walipita bahari ya Shamu. Kwa nini Mungu hakuwapitisha nchi kavu? Kwa nini Mungu hakupitisha watu wake mahala penye usalama? Akawapitisha jangwani, akawapitisha kwenye bahari, akawapitisha kwenye mto Yordani. Biblia inasema mto ulikuwa unatembea, mto ukasikia sauti ya Bwana na mto ukasimama, na Musa akasema simamisheni mawe ili mawe yajue kwamba siku ya leo wana wa Israeli walipita hapa. Na mimi leo kwa ishara ya damu ya Yesu Kristo nimetengeneza siku ya leo, tunakwenda kupita ndani ya damu ya Yesu, tunakwenda kuvuka na Yesu, tunakwenda kuvuka na roho ya utukufu wa Mungu. Kila damu, kila damu yenye sauti kwenye nyumba yako, kila damu yenye sauti kwenye ukoo wako, leo sauti ya damu ya Yesu Kristo, tunakwenda kupita kwa miguu yetu, tunakwenda kuvuka kwa miguu yetu, tunakwenda kuvuka na watoto wetu, tunakwenda kuvuka na familia zetu. Leo ni siku ya kuvuka kabla hatujavuka, na Yesu anakwenda kututangulia. Aliye mzabibu mwema, aliye mwaminifu kwetu, leo anakwenda kutuvusha. Karaboshanda. Juzi nilikuwa naongea na mama mmoja, nikasema wakaenda kununua zabibu kwenye supermarket. Aliponunua zabibu kwenye supermarket wakasema tunashiriki, nikawaonyesha, nikamchukua binti yangu pale, nikasema hata ukiwa nyumbani kwako tengeneza mzabibu, tengeneza mzabibu, weka damu ya Yesu. Nikawaambia simama ndani ya damu ya Yesu ili adui aone umezamishwa ndani ya Yesu. Na yule mama jana alipata ajali mbaya.
Yesu ameniokoa. Akasema gari limeharibika nyanga nyanga. Kwanza kilichotokea usiku, mtoto wake akawa kama kichaa, anatupa vitu ovyo ovyo. Akasema nimeshangaa, mtoto amekuwa kama crazy, anatupa vitu ovyo ovyo. Ghafla mimi naendesha leo nikapata ajali mbaya, gari imeharibika nyanga nyanga. Lakini akasema damu uliyotuonyesha ndiyo damu iliyotukomboa kutoka kwenye hila za adui. Nataka uimbe ule, nimekombolewa naye aliye kwa bei. Haya, kauli, nimekuwa nikombolewa. Tumetumia mzabibu mbichi nakombolewa. Naomba mkate mmoja. Kombolewa. Mimi mwana wake kweli.
Nani mike ili mwe mshiriki na ninyi meza ya Bwana. Unaweza ukakaa dakika moja, unaweza ukakaa niseme maneno haya machache. Leo ni siku ya kuvuka. Vuka kabla hujavuka. Lakini nikaona Mungu alipokuwa na wana wa Israeli, Mungu alikuwa anavuka pamoja nao. Kwa nini tunashiriki damu ya Yesu? Tunashiriki damu ya Yesu kwa sababu damu ya Abel haikuweza kusaidia kuokoa. Damu ya watakatifu kama Biblia inavyosema Ufunuo 16 mstari ule wa 6, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Lakini hiyo damu ya manabii na damu ya watakatifu haikustahili kuokoa. Lakini kuna damu ya mashahidi katika Ufunuo 17:6, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nalimuona nikastaajabu. Alistaajabu. Kwa hiyo tunapoiona hizi damu, kuna damu inaitwa damu ya Israel, wana wa Israel, damu yao haikuweza kukomboa. Lakini tunaona damu pia ilimwagika, damu ya wasio na hatia katika Yeremia 19:4, kwa sababu wameniacha mimi, nao wamefanya mahali hapa kuwa mahali pageni, nao hapa wamewafukizia uvumba miungu mingine wasiowajua wala wao wala baba zao wala wafalme wa Yuda, nao wamepaza mahali hapa damu ya wasio na hatia. Na ndio maana nilisema ziko damu ambazo zinafanya kazi, damu zisizo na hatia, na hata wakati huo hizi damu zote hazikufanya kazi, na watu wamemwaga damu na wakifikiria kwamba kwa damu hizo wanaweza wakapata ushindi. Leo iko damu ya Yesu, iko damu ya yule mzabibu. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Mwana wa Mungu Kristo leo kwa damu yake yuko mahali hapa. Haleluya. Kuna kitu kinaitwa damu ya vita. Tunaposema damu ya vita tunamaanisha nini? Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 2 na mstari wa 5, Biblia inasema, na zaidi ya hayo, umejua alivyonitenda Yoabu mwana wa Seruya, yaani alivyowatenda majemedari wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri na mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kumwaga damu ya vita wakati wa amani, akutia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Manake Daudi akalia. Iko damu ya vita, iko damu inayopigana. Kuna damu ya mashujaa inaweza ikamwagwa, kuna damu ya watakatifu imemwagwa. Kuna mtu atukumwombea amekufa wakati Mungu hajapenda, hata amefika Mungu anapoona huyu amekujaje, lakini kumbe kulikuwepo na damu ya vita iliyokuwa inapigana naye ambayo imesababisha maisha yake yakatishwe. Nasema leo kwa damu ya mwana kondoo tunakwenda kunyamazisha damu za vita vya kishetani. Haleluya, haleluya. Leo tunakwenda kunyamazisha sauti za vita, na leo tunavuka kwa damu ya mwana kondoo. Na nikasema ibada ya leo yako, Joshua mtumishi wa Musa, Musa mtumishi wangu amelala. Anasema sasa nataka uinuke, ni saa ya kuondoka. Biblia ya Kiingereza inasema arise and go. Arise. Why they should arise? Kwa nini wainuke? Kwa Kwa macho ya kibinadamu ni jambo la kawaida kabisa, tena halina maana. Lakini katika ulimwengu wa roho Yesu aliagiza neno moja, akasema, sitakula na ninyi Pasaka hii, huu mvinyo mpya sitakunywa pamoja na ninyi, lakini nitakula na ninyi katika ile karamu inayokuja. Lakini akawaagiza wanafunzi akasema, nendeni, hii hapa mtaifanya kwa ukumbusho wa mwili wangu ulioharibiwa kwa ajili yenu. Utakumbuka hii damu yangu ya agano jipya. Na ndio maana leo nikasema tutasimama kwenye damu ya agano jipya kimwili na hata kwa kiroho, ili jambo litokee kwenye maisha yako. Sema amina. Wangapi wako tayari siku ya leo? Wangapi wako tayari siku ya leo? Kuna watu wana vita isiyokuwa ya kawaida. Kuna watu wanapitia mambo isiyokuwa ya kawaida. Paulo akasema, na ndio nadai kusoma sai, alafu tunakwenda kushiriki pale pale ulipo. Paulo anasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari ule wa 27 mpaka mstari wa 30. Ngoja tusome pale. Anasema hivi mstari wa 26, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu na ajioji mwenyewe,